Barabara kabisa mtazamaji, ndio mwanzo wa taarifa za NTV jioni. Karibu tufanye mtagusano nami katika mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni NTV jioni. Mtazamaji, wa Swahili wanasema kwamba kifo hakibishi hodi. Basi tunaanzia na taarifa ya tanzia ambapo watu watano wamepoteza maisha huku wengine watatu wakijeruhiwa vibaya kufuatia mkasa wa moto uliotokea eneo la Kibokoni, kaunti ya Mombasa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu, mali ya thamani kubwa pia iliharibiwa japo kilichosababisha moto hakijabainika.
Ilikuwa taharuki tele wakati moto huu ulipoanza eneo hili la Kibokoni, wakazi wakijitahidi kuuzima, lakini wapi, juhudi zao hazikufua dafu.
Mimi vile nimesikia moto sikujua what's going on. Mimi nidhani kama watoto wa mtaani wapigana mabakora, nikasikia kitu kama shot hivi. Sikasikia pa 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 pa. Sasa nikaangalia kwa dirisha nikaona everything is normal. Kidogo hivi tena nikasema acha nitoke kwa mlango. Kutoka kwa mlango sasa ndo naona moto juu yashuka hivi.
Moto huo ulisambaa haraka kwenye ghorofa kadhaa kutokana na hali ya nyumba zenyewe, kwani nyingi zimejengwa kwa mbao.
Imeanzia hapo, imeanzia sasa ikashika, wakati hapo imemalizika moto huyo tukaanza kushika paka nyumba zingine za jirani, imefikia karibu nyumba nne.
Duru zinasema moto huo ulizuka baada ya mlipuko kutokea kutokana na kile kinaaminika kuwa hitilafu za umeme, lakini baadhi wanasema huenda ulikuwa mlipuko wa gesi.
Mama ilikuwa ana watoto wawili, akamsevisha mtoto mmoja, sasa ilikuwa anajaribu kumsevisha wa pili. Unajua na zile ngazi za kupanda ni za mbao, ngazi zimekatika. Mama akashindwa kutoka na mtoto mwingine, akamwacha hapo, huyu mmoja amefariki, mmoja yuko hospitali.
Kufika juu moto ni mkubwa, tukaanza kumtoa mama na kijana wake wa kiume. Akiwa mama amepasuka uso, damu zinamwagika, na mtoto wake wa kiume amechomeka kwa mwili. Tukashindwa kumtoa yule mtoto mmoja wa kiume yuko ndani, kwa sababu moto ni mkubwa na mbao zinaanguka.
Watu watano wamefariki hapo hapo, makaa kabisa, majivu, na watu wanne majeruhi, tena wako very serious.
Ni majonzi kwa familia ya Mahmud Ibrahim baada ya kumpoteza dadake, mwanawe na mtoto wao kwenye mkasa huu wa moto.
Tumefiliwa na ndugu zetu na mtoto mmoja wa sistangu na ndugu yangu, yeye na mke wake.
Jamaa na marafiki walifika katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani Makadara kujionea miili walioangamia ili kuanza mipango ya maziko.
Tunaomba tupate maiti zetu sisi tuende tukazike. Kutoka asubuhi tunateswa, tukipelekwa huku tukiregeshwa huku.
Jamaa pia walifika hapa kuchukua vilivyosalia ili kuanza maisha kwingineko. Miili ya watano hao ikiwemo mama na mwanawe imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Makadara, Mombasa. Fatma Bugu, NTV.
Na makiwa kwa jamaa.